Melala wote na mchezo sana. Lala mtu mpaka saa hii alafu aseme wasina pesa. Najua kanawaka kweli kweli. Mbona sijui kidogo haya. Mambo naye. Hiyo ndio mnayo. Mchezo hivi. Hapana, hapana. Mwanzo hapa hata ukitoka watoto hapa. Oh, kama sisi ndio wewe Saidi, Saidi, Saidi. Hebu toka nje haraka sana, toka nyinyi mna mchezo sana nyinyi. Leo mtatambua nyinyi. Hebu tokeni nje.
Kuna nini?
Wewe wazee tokeni nje, tokeni nje. Nyinyi mnafanya mwanza mchezo siku hizi kabisa nyinyi. Tokeni nje nyote, hakuna kulala mpaka saa 8 sasa kulala. Mtaenda kazini saa ngapi mwanzo? Nyinyi mna mchezo sana. Tokeni nje. Nyumba nzima kumbe hapa ni kwangu.
Kelele zote za nini hizi?
Wewe unaongea kama nani wewe?
Kwa nini babu? Asubuhi
Asubuhi yote hiyo.
Tokeni nje nyote, usiniulize kelele zote za nini? Unaniuliza kama nani wewe? Kwanza nyinyi maneno mengi tu na hamlipi kodi nyinyi.
Kwani kuna nini babu mwenye nyumba?
Hebu tokeni. Nyote tokeni hapa nyote tokeni.
Kuna shida gani? Asubuhi asubuhi watu wamechoka.
Tulieni hapa mwanzo. Tulieni hapa tulieni taratibu.
Watu bisha bisha asubuhi asubuhi.
Hapa ni ndani ya nini? Nyumba ni yenu ama yangu mimi?
Wewe tuambie kuna shida gani bana?
Kuna shida gani babu?
Sana mshangao.
Ngojeni mwanzo niulize watu.
Wewe wandurusha stimu mwanangu.
Simtulie vijana wangu.
Ile fujo tu babu mwenye nyumba.
Nyinyi vijana wangu, nyinyi vijana.
Wapi?
Angalieni, angalieni. Mwacheni ongea, ongea.
Huyu kijana Niulize vijana wangu.
Ongea, ongea.
Huyu mwenye ameenda, wajua mimi nilisoma vijana wangu. Ndio maana nikawatengenezea choo kisafi. Kisafi cha kwamba ukienda pale unashusha mzigo wako, unaingia mahali pake. Huyu mwenye ameenda kuziba ile shimo. Mwenye ameenda kuziba ile shimo mpaka sasa maji ukimimina maji hivi hausongezwa, hauingii ndani ule mzigo. Kwa sababu mimi nimeenda zangu kule msalani, naangalia hivi choo imeziba, sinki yote imeziba pale.
Sasa ngoja tukuulize, imeziba imezibwa na jiwe, imezibwa na nini?
Ama na simiti.
Hata afadhali ingekuwa jiwe ningetoa pale.
Ama na Nini shida?
Kwa mzee baba sikiza, una uliyemweka mlinzi wa choo chako ni nani hapa ndani? Mbona hatukuelewi?
Mimi kwani unaweka mlinzi wa choo changu ama kila mmoja awe mlinzi wa kile choo?
Kwa hiyo heshimiane, tunalipa bwana.
Huyu mzee vipi? Saidie bana, huyu mzee vipi huyu?
Lakini vijana wangu si mnisikize, mnielewe, eh? Mnielewe.
Tukuelewe vipi ile hali unatusumbua asubuhi asubuhi hii? Tumechoka na kazi, tumekuja jituliza wenyewe hapa. Watu gonga gongea mlango na asubuhi asubuhi hii.
Wewe mwanzo na ufupi wako huu, kule chooni hufanya usafi kabisa.
Wewe mwenye nyumba wewe.
Kwa hiyo hapa kila mtu aoshe choo hapa, alafu kila mmoja nitaangalia mwanzo kule.
Ona roho mbaya.
Nendeni mwangalie mwenye amebwaga ule mzigo kule. Mavi mnakula vipi lakini nyinyi?
Wewe mzee mchawi jamaa, huyu mzee mchawi.
Huyu mzee mchawi. Mzee mchawi, hata mimi Mimi na mambo mengi ya kufanya bana.
Si mambo ni uchawi. Mimi mchawi.
Mimi hapa napotezea muda mzee.
Mimi mchawi.
Mimi na
Asubuhi asubuhi nzima kujibishana
Mimi mchawi.
asubuhi nzima
kelele.
Nitawakomesha nyinyi.
Wewe hamna kitu buda.
Sasa tunashughuli zetu
Nitaangalia
Hamna kitu.
tunasubiri kulala, ujichungeshaje, ujichungaje kelele.
Vipi fanyaje?
Nitaangalia mwenye nyumba nyinyi ama ni mimi?
Hamna kitu mwanangu, hamna kitu.
Ah, bora twalipa pesa.
Nyinyi vipi?
Si bora tulipa pesa yako.
Mwanzo tutagura sisi.
Bora lipa pesa yako, uko ukisubiri pesa yako akodi basi.
Mwanzo nitawatoa nyote, nitaifagia hii nyumba yangu yote nyote nje. Nyinyi vipi?
Utakosa pesa peke yako.
Muone vile miguu yake mifupi. Ingia ndani huko. Na huko oshe choo wewe.
Mambo gani haya nani ya kufuli asubuhi asubuhi hii? Ah? Nani mwenye nyumba haya kufuli asubuhi asubuhi hii? Ya kufuli bana kwa choo bana.
Nilisema tu nitawashika. Wewe kwa hiyo wewe ndio unajaza choo wewe. Wewe ndio unajaza choo wewe. Sasa hii nitakushika tu. Sasa wewe namba ngapi room yako?
Sasa najua wapi mambo ya room namba ngapi? Mimi nasikia chote kaningejoje hapa.
Yako namba yako namba 1 ni saa 12 imepita baba, sasa saa 2. Subiri kesho saa 12:30.
Kwa hata nikajisaidia wapi sasa?
Ndio unaniuliza mimi? Mimi kazi yangu kunitafuta.
Nitagura mimi basi hapa kama shida ni mama, mambo ni haya.
Si pesa yako. Mwanzo hata ufanye usafi hapa, shida tupo. Nisema nitajua tu. Mmoja wao anajitoa, nasubiri mwingine hapa. Mambo zenu nyinyi hamfagii hapa nje kabisa, pachafu kabisa nyinyi watu nyinyi.
Sasa mba kufagiana nusu na wapi mimi? Sikulipi pesa hapa kwa nyumba.
Sasa pesa ndio usifagie. Wewe vipi? Sema tu tawajua. Airo. Namanya tu paka na hapa tangi.
Nikumbuke ujana wangu utotoni. Mimi nilikuwa ninapiga 100, 120, 110. Hapo ulikuwa basi hapo nilikuwa kweli kijana wao kweli shuleni nane na wakata kata watoto wadogo, mimi nilikuwa sina wasiwasi. History hii naikumbuka, hii nilichapiwa hii. Nilifanya mpaka nikachapa hii darasani. Sasa hii naipiga tu tatu tatu hapa, lakini sasa hii sasa hii hapa shughuli ameshikwa, ameshikwa.
Ah! Baba mwenye nyumba. Nini sasa? Ah, baba mwenye nyumba mfungulie.
Nini?
Mbona umefunga lakini mimi nasikia tu.
Oh. Na mimi nilijua tu kwa hapana.
Nifungulie baba mwenye nyumba.
Hiyo sasa sisi mlijifanya wajanja.
Nifungulie.
Nikamwambia mimi mwenye nyumba ndio mjanja.
Ah ah, baba mwenye nyumba lakini nifungulie.
Nimefunga kwa sababu ya mambo yenu.
Ah ah, nifungulie, nifungulie baba mwenye nyumba.
Wewe time yako ni saa 10 na saa 12 jioni mpaka jioni.
Saa 10. Baba mwenye nyumba fungulie.
Mbona tena?
Nifungulie na baba mwenye nyumba, nifungulie.
Eh? Ah, basi ukinishika hivyo mwenzio, lipa za kitambo mwenzio.
Nifungulie na baba mwenye nyumba.
Ah. Kweli yani? Ah, jamani, sasa so niache.
Ah, nifungulie. Naomba nifungulie.
Tulia basi, tulia. Wanshikashika ili wewe.
Basi nishatulia.
Ah, basi nisikize, nisikize.
Nishatulia, nifungulie.
Ukitoka chooni
Wako ndani.
sasa wauliza na hilo ndio jibu.
Basi nipe funguo.
Eh.
Nipe funguo.
Wapi funguo? Funguo.
Iko hapo hapo.
Funguo. Hii, lakini useme kweli kweli.
Kweli naja. Nikitoka tu.
Basi usiseme hao wengine.
Hawezi jua, hawezi jua kabisa.
Fanya fanya haraka nakusubiri hapa hapa. Ah, tena sijui nini hapa.
Ngoja mwanzo nyumba.
Nani huyo?
Wewe mwenye nyumba vipi? Yaani mimi nimekuja hapa mara ya kwanza nimengoja dakika 10 kule bado hujatoka mpaka sasa hivi, vipi bana?
Hakuna mtu mwenye nyumba ndiye yuko ndani. Utanipanga
Wewe mwenye nyumba acha dharau bana, nipishe mie nataka kukata gogo hapa nimebanwa.
ukivunja huo mlango wewe.
Wewe mwenye nyumba bana, kumbuka bana, sisi twalipa kodi hapa.
Nakupeleka jela.
Na mimi kutoka hapo ndani na kuzingua, hebu mpishe bana.
Kwani kwa nini Jackson? Shida nini?
Shida ni huyu mwenye nyumba hataki kunipisha, amekaa zaidi ya lisaa huku ndani sijui wala huko ndani.
Huyu mzee ni mambo yake kila siku huyu.
Fungua bana, wewe mwenye nyumba bana, sisi tume
Nadhani tu hatulipi hapa.
Hapana, chooni ni starehe, msinikatishe stimu.
Sikia alivyo na dharau mzee. Wewe mzee toka bana. Ni ukitoka
Nakwambia mimi ndio mwenye
Huyu mzee ana vihoja huyu.
usituletee wenye nyumba wako hapa pia sisi tuna
najiita single boss. Mwenye nyumba simu mtaa mzima.
toka bana, wewe mwenye nyumba bana, toka watu wajisaidia.
Ukivunja huo mlango, ukivunja huo mlango, usinipeleke mbio kuchooni, choo starehe bwana.
Kodi twalipa. Toka bana, wewe mwenye nyumba. Vipi huyu mwenye nyumba huyu?
Sije kwani wengi.
Waona dharau zake si utoke
Ah. Masikia.
Alafu wewe mwenye nyumba hizo dharau zako.
Oh, ndio maana pale ndani choo kichafu.
Hebu mpishe bana, wewe mwenye nyumba bana, mimi nimekabwa.
Maji kidogo. Sasa maji haya inaosha choo hii.
Hebu mpishe mimi. Alafu vipi huyu mwenye nyumba?
Eh, shajua tu. Dakika mbili, dakika mbili utoke humo ndani. Ah, sima acha mambo yako bwana.
Usinipangie mimi, nimekwenda.
Wewe vipi wewe? Dakika 2 tu utoke, usikae sana huko. Mwanzo time zako wewe tangalia vizuri, kama time zako zimeisha na waingia chooni.
Oh, toka mwanangu, mbona sikuelewi?
Unaelewa?
Oh, toka nje babu.
Wewe naye mwenye anasema kwangu nyumbani unielewe. Na mimi nimekaa kwangu nyumbani, wao wasema unielewe. Ni nyota.
Oh, mambo gani yale mkurugenzi?
Ah, mwa kijana wangu. Eh? Kwa nini?
Oh, mwanangu, unijua mimi?
Wataka kalala chooni?
Oh, silipi nyumba mwanangu.
Ah, walipe nyumba leo mwanzo na kudai.
Oh, mwanangu cheki mimi nakutibua sasa hivi, nakutibua sasa hivi, sasa hivi, au sio?
Ah, utafanya nini wewe? Ah, kwenda zako. Mwanzo wa hama leo wewe. Pumbavu sana.
Wewe babu vipi mwanangu?
Vipi nini?
Wewe, nipe funguo.
Na kwamba funguo siku.
Nipe funguo.
Mwanzo ngoja, wataka hii funguo? Na ila hii funguo.
Oh, nipe funguo babu.
Wataka hii funguo?
Nipe funguo, tutalipa hapa ndani.
Ai, nimeela sasa. Eh, sasa bro.
Ah, mzee mwanga. Ah, ushameza mwanangu eh?
Majirani.
Akufa mwanangu, wewe mzee mwanga nini wewe?
Majirani, fungua miganda.
Mzee mwanga wewe, mzee msaidie mzee mwanga huyu.
Majirani,
Nini?
Wewe utameza funguo,
majirani, saidieni.
Baba mwenye nyumba yuko huyu.
utameza funguo.
Nani umefanya nini huyu Gladys?
Utameza funguo chooni samebana utameza funguo.
Sasa mmezaje funguo na kushikilia panga wewe?
Meza funguo mwanangu, ameza funguo huyo.
Kwa nini mbaya? Oye, msaidieni basi.
Ameza funguo naye hapa mzee mchawi.
Mbona oye nini baba?
Baba mwenye nyumba yuko.
Wewe mzee, mwacheni hapa mzee mchawi huyo.
Oye, leta maji basi naye.
Harakisha.
Oye, nini mbaya mwenye nyumba?
Utakoma ubishe.
Fungua mdomo. Oye, harakisha basi maji naye. Umefanya nini huyu? Mwenye nyumba.
Wewe mwacheni hapo.
Mwenye nyumba.
Kindumbwendumbwe, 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 kindumbwendumbwe.